Masanja Television, we do gospel.
Familia ya Mito ya Baraka kupitia idara yao kubwa na nyeti katika kuitangaza Injili ya neno la Mungu, yani idara ya uinjilisti, iliona sio vema leo kufika na kujumuika pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye kesho ameandaa kitu kikubwa sana kwa ajili ya familia ya watoto wa Mungu, yani nikimaanisha mtu yoyote ambaye alitoka tu na kuumbwa na mikono ya Mungu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natamani kufahamu majina yako na watu ambao wanakutazama natamani kukufahamu.
Naitwa Timothy Mwita, ni mchungaji wa kanisa la City Worship Center CWC. Ninachunga kanisa hapa Tabata Maji Chumvi, karibu kabisa na ukitoka external, ukifika tu mwisho wa lami baada ya kambi ya jeshi, ukifika pale darajani ukiuliza kanisa la CWC ni wapi, ama ukiuliza kanisani kwa Pastor Mwita ni wapi, umefika.
Sawa, kama unavyoona t-shirt yake imeandikwa New Season Double Double Grace.
Grace.
Ni kitu kikubwa ambacho kesho ndo kinaenda kufanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Kama unavyoona background ya nyuma ndio setting nzima ya tukio la kesho ikiwa inaendelea hapa na akiwa anaisimamia iwe kwa ubora na ustadi mzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumezoea kuona majukwaa kama haya kwenye ma event ya tofauti tofauti huko duniani. Ni vipi umeamua kuandaa kitu kikubwa cha namna hii?
Kwanza kabisa huduma ya kusifu na kuabudu ndio huduma yangu na ndio maisha yangu. Nimekuwa Mungu amesema na mimi juu ya ibada ya kusifu na kuabudu muda mrefu sana, na of course ndio wito wangu wa kwanza. Lakini specifically kwa ajili ya event ya New Season Double Grace, Mungu amesema na mimi tangu mwaka 2011, na hivyo niliandaa event hii kwa mara ya kwanza Dodoma, na hii inaitwa Season 2 ukiona, maana yake Season 1 imefanyika Dodoma 2011, tunaifanya hapa Dar es Salaam kwa mara ya pili, na tumekusudia kuwa na event kubwa kwa maana ya idadi kubwa ya watu. Ukiangalia maandalizi, nafikiri unaweza ukaona jukwaa letu ni kubwa, sound ni kubwa, tuna timu ya praise ya watu 60 watakaokaa juu ya jukwaa moja. Actually ni zaidi ya hao, lakini tayari mpaka sasa ambao wame confirm watakuwa ni zaidi ya 60, 65 watakuwa kaa juu ya jukwaa moja kwa ajili ya praise. Tutakuwa na Christina Shusho, tutakuwa na Walter Chilambo, tutakuwa na Boaz Duncan, asante. Hao watakuwa ni miongoni mwa watakaokuwa wanafanya kazi hiyo kesho.
Nimekutana pia vile vile na kiongozi mwingine, kama mnavyoona ni kijana mwenye nguvu. Kwa majina yako na cheo chako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Engineer Azori Maganza na katika idara hii ya uinjilisti mimi ni katibu.
Asante sana. Ni engineer,
Azori Maganza.
yani ni engineer ambaye ameacha vyote, ameacha kuhusika na madaraja, lakini leo yupo hapa. Wewe ni nani ambaye upo pengine haujafikia katika level hii, lakini unabeza na unaweka fitina katika vitu vizuri kama hivi? Ni kijana, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kama kijana, kama katibu, kwa sababu timu yako ambayo unatumika nayo pia ni vijana wengi. Changamoto ni zipi?
Changamoto ziko nyingi, lakini unajua mbele za Mungu changamoto, unajua Mungu anavyokupa nafasi kutumika, lazima kuna changamoto ambazo zitaendana na nafasi yako na wito ambao Mungu amekuitia mbele zako. Kwa hiyo kama ulivyosema, mimi ni kijana, kwa namtumikia Mungu katika nafasi hii ya ukatibu, ni nafasi kubwa, ni nafasi nyeti, lakini pia sihesabu kwamba ni kubwa kwa sababu najua Mungu amenipa hiyo nafasi na ataniwezesha kuitimiza sawa sawa na kusudio lake. Kwa hiyo changamoto tunazopata mimi kama kijana, unajua tunapitia maisha ya kawaida. Yaani sio kwamba ukishaokoka majaribu hayaji kwako, lakini Mungu anakuwezesha kuyashinda yale majaribu. Amen.
Sawa. Wewe ni katibu, unazo details zote kuanzia kwa huduma, kuanzia kuanzishwa kwa huduma mpaka huduma ilipofikia. Ni yapi mafanikio? Tudokeze kidogo, kwa sababu wewe ndo unakuaga na una draft yote haya malengo, mambo ambayo mnatamania kufikia kama vijana au kama idara ya uinjilisti. Vipi mafanikio mpaka sasa hivi yakoje, katibu?
Amina. Kwa kweli mafanikio yanatia moyo kwa sababu tumesema kama hii wiki ni wiki ya uinjilisti, tumeanza tarehe 25 mwezi wa 11 na tutamaliza kesho tarehe 2 mwezi wa 12. Tumekuwa na hii huduma kwa miaka mingi, inaweza ikafika kuanzia 10 na kwenda huko nyuma. Na kama ulikuwa unapitia ratiba ambayo tulikuwa tumeiandaa, tumejaribu kuwaita watu wengi ambao kama alivyotoka hapa mbele Chapanyota, aliyetoka hapa muda si mfupi, alikuwa ni mwinjilisti kati ya wainjilisti walioanzisha kabisa hii huduma huko nyuma miaka kama 6 au 7 iliyopita. Sasa wakati huo ukijaribu kupiga kuangalia mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa, wakati huo tulikuwa tunahubiri, tulikuwa na spika moja ambako wanaokwenda kuhubiri anaweza kukaa timu labda watu wawili wanabeba spika mgongoni. Lakini sasa hizi tunamshukuru Mungu tumeendelea mpaka tumekuwa tuna fuso kama hiyo, umeona tunakuwa tuna costa, tunakuwa tuna timu ya watu, tunakuwa tuna kwaya, tunakuwa tunaalika waimbaji, tunaalika wahubiri. Kwa hiyo nadhani mafanikio makubwa sana kwamba tunamtumikia Mungu sasa katika viwango vikubwa tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanya mwanzo.
Asante sana katibu, Mungu akubariki sana. Amen.
Vision. We do gospel.